Huu umekuwa ni zaidi ya upendo mkubwa sana la huenda Nandy anazidi kutengeneza ile legacy ya kauli yake ya kuweza kuwasapoti wadada katika mziki wa Tanzania. Of course katika Bongo Flava kumekuwa na wanawake wachache ambao wamekuwa wakifanya vizuri katika Bongo Flava, lakini pia lengo la kuongeza mdada mwingine katika lebo yake, basi lengo ni kuweza kushow love, na good surprise ni kwamba yule aliyekuwa kwenye lebo ya Harmonize ambayo ya Konde Music Worldwide bila shaka ni bidada Anjella, na kumekuwa na fununu na stori za chini kwa chini kwamba msanii mpya wa The African Princess lebo ni Anjella, yani ukiachana Yammy, lakini pia still Nandy ameweza kutangaza msanii mwingine, japokuwa kumekuwa na asilimia 50 kwa 50, lakini watu wameweza kuwa na shaka kwa sababu baada ya kuonekana ukaribu umekuwa ni mkubwa sana, na hata kuanzia kwenye kukomentiana kati ya Nandy lakini pia na bidada Anjella, na hata baada ya kuweza kuonekana wakiwa gym wote pamoja, yani maeneo ya Tegeta katika gym ambayo imekuwa ikiweza kuwaburuza sana mastaa tofauti tofauti, basi akaweza kuonekana Anjella akiwa na bidada Nandy the African Princess. Na tukijaribu kurudisha nyuma ni kwamba Nandy aliweza kutangaza ujio mpya wa msanii atakayeweza kumsaini. Sasa mpaka hapa kumekuwa na mwelelezo, lakini pia watu wamekuwa kidogo na kujiongeza kwamba huenda Anjella akawa ndo msanii mpya wa African Princess, yani ukiachana Yammy, basi pia mdada mwingine ambaye anaongezeka, kwa sababu lengo la The African Princess kwa Nandy ni kwamba kuzidi kuwasapoti wanawake ambao wamekuwa na vipaji tofauti tofauti. Kwa hiyo Yammy akiweza kuongezeka na bidada Anjella, yani huenda ikawa ni moja perfect combo katika lebo hiyo na mziki ukazidi kunoga.